Mimi siwezi kuwa na wewe.
Ah, kwa nini huwezi kuwa na mimi?
Kwa sababu hatuendani.
Hatuendani? Unamaanisha nini unapozungumzia hatuendani?
Kwani una miaka mingapi?
Na miaka 21.
Naona miaka yetu imefanana. Na kama itakuwa tumetofautiana labda ni miezi tu.
Kama una miaka 21 basi sawa, na ni vizuri sana kwa sababu tutakuwa na mapenzi ya dhati na yenye malengo baadaye. Tuweze kumiliki familia na vitu vingine. Au una mtu mwingine?
Haya masuala ya kuwa na mtu mwingine wewe hayakuhusu.
Ah, unavyosema anihusu mimi lazima niseme ananihusu kwa sababu ninakuhitaji.
Naomba yaishie hapo, tuongee siku nyingine.
Lakini Montana, kwa nini usinikubalie tu?
Alafu nikishakubalia nitapata nini kutoka kwako?
Mapenzi.
Mapenzi tu.
Sasa unafikiri mimi nitakupa nini kingine?
Hivi unajua kama mwanamke anahitaji kuhudumiwa eh?
Hilo nalitambua.
Basi jipange.
Oya mwanangu, wewe ulisemaga una demu wako, demu wako yuko wapi? Kwa sababu ingekuwa kama demu wako yupo hapa akifanya mazingira ni akatoa kile cha dongo, kwani tukaishi au joka la kibisa mzee baba.
Aisha kwa joka la kibisa mwana.
Maana sikuelewi mambo ya mtaani hapa yani.
Hamna, kuna mambo fulani hivi hajakaa sawa. Yaani hana majibu ya kueleweka. Lakini mambo yakiwa shwari, takula vinono hapa.
Au sio?
Wewe mwenyewe utamuona utashangaa. Na pia kingine hawezi fika hapa kapika ugali. Yaani shemeji yako aje hapa azikula madona tunakulaga hapa mapumba ya kuku yale. Kitu ambacho hakiwezekani hapa ni vyuku vyukuni. Atakuwa na kaanga mazagazaga hapa, ni mtaa mzima huu tunasikilizwa sisi tu. Hao watu wanapika nini leo, wanapika nini leo? Wewe subiri mambo yakae sawa mwenye, yani mwenye utashangaa.
Oya mshengeli, sasa subiri nikupe taarifa. Kuna shemeji yako huyo. Baba pisi ya kwenda. Ninavyokuambia shizo mwanangu nimenasa hapo. Sijui unanielewa. Yaani siku nikija kumleta hapa mjengoni. Hapa mjengoni hapa. Oho. So poa mwanangu. Yaani mwanamke mzuri sijapata kuona toka nizaliwe. Yaani mzuri mithili ya wanawake wa peponi.
Mimi nakusikiliza tu, wewe wago unaongea kitu fulani pumba sana. Yaani kama kuku basi mastata stata yale, ila iko hivi, si nikwambie. Wewe unajitambaga sana wewe. Sana, ushaye kujitamba hapa siku nzima, unajitamba wewe, alafu baadaye kwenye matokeo hamna kitu.
Sikia mimi nikuelekeze. Sijui unanielewa? Mimi ninavyokuongea naongea vitu vyangu vya serious unabidi uwe makini, sijui unanielewa? Huyo demu ni pisikali mzee. Shemeji yako siku sio nyingi utamuona hapa.
Wewe wako sikatokea peponi? Subiri mimi nimlete wa kwangu waliotokea Morogoro na wewe wako ambaye ametoka wapi? Peponi. Wakisha kuwa pamoja hapa, tutaona nani wa peponi, nani wa motoni. Kwa hiyo vitu vizuri vijui.
Nipe siku hizi hizi siku mbili utakuja kunieleza mwana.
Unapozungumzia siku mbili, yani ni kesho, kesho kutwa mtondogoo namuona.
Wewe si wa duniani? Mithili ya peponi.
Situpo? Mimi nitaiba hata picha nikuletee uone. Tuone hapa nini maziwa, nini tu.
Hivi hapa ndo kwako au kwenu?
Hapa ni kwangu. Naomba tuingie ndani basi.
He? Ndani tena? Hapana, siwezi kuingia ndani kwako. Alafu unajua nimekuja hapa kukuheshimu simu yako tu. Alafu sijisaulishe, mimi bado sio mpenzi wako. Unaelewa?
Sawa. Unatumia maji, juisi, soda.
Hapana, sihitaji kinywaji chochote kutoka kwako. Maana vijana sasa hivi hata muaminiki. Unaweza kwenda kunitilia kitu chochote huko. Ukanifanyia kitu ambacho mimi sijaridhia.
Montana, ahadi yangu ni kuhakikisha unaishi kwa furaha katika mahusiano yetu. Yaani nitahakikisha ninakupambania kwa hali na mali. Hakuna kitu utakachokihitaji ukakikosa wakati mimi nipo. Sawa, sina kitu, lakini kupitia mapenzi yako utakayonipa mimi nipo tayari kukupambania kwa jambo lolote. Nakaa kwetu kwa babangu na mamangu, ila nitahakikisha kwa namna yoyote ile ukose hitaji lako la msingi. Kwa sasa mimi ni kama mtoto, ninapofika kwako ukawa unanibeba huku unanifinya, nikianza kulia unanipuliza mdomoni nisitoe sauti, mimi sitokupenda. Ila ninapokuja kwako au popote unaponiona unanikimbilia, unanibeba, unanikisi, unanywesha uji, unanywesha chai, mapipipipi unanunulia, na mimi kwenye akili yangu nakuweka. Basi nipo tayari kukupambania katika jambo lolote na kuahidi. Haki ya Mungu.
Sawa, lakini mbona unajivunia?
Montana, unajua mimi najivunia sana tena sana, kwa sababu nina uhakika kwa 100% wewe ni wangu. Hakuna jambo lolote litakaloshuka mbele yetu lije litutenganishe. Kwa hiyo mimi acha nijivunie, wewe ni wangu bwana. Si umenielewa?
Endelea kujipa moyo.
Niambie ukweli shoga yangu. Hivi hujaanza kujihusisha na mahusiano kweli?
Hapana, japo ndo najifikiria kuanza anza.
Yaani ndo unaanza. Sasa sikia. Unajua wewe ni rafiki yangu tu wa muda mrefu. Na vile vile unakuja hapa kunitembelea. Lakini pia mimi na mama yako ni marafiki wa muda mrefu tu. Tunashauriana mambo mbalimbali. Na wewe ndio maana umeruhusiwa kuja hapa kunitembelea, kunisalimia, kupiga stori. Na ndio maana mama yako amekuruhusu kuja hapa. Na hana wasiwasi wowote kwa sababu upo sehemu salama. Lakini pia nimekuuliza kuwa umeshaanza kujihusisha na mahusiano kwa sababu wewe ni binti ambaye unachipukia. Hivyo kutoka kule kwenu mpaka unakuja hapa, yani nina imani hakuna mwanaume yote yule anayekuona alafu ashindwe kukutongoza. Huo ni uongo. Kwa hiyo kama umeshaanza kujihusisha na hayo mahusiano, we niambie, mimi ninatakiwa nikushauri mambo ya msingi sana juu ya hayo mahusiano.
Sasa uniambie tu shoga.
Siwezi kukuambia kwa sababu wewe hauna uhakika kama upo kwenye mahusiano. Lakini kama una uhakika upo katika mahusiano, mimi ningekuambia kila kitu.
Niambie bwana.
Ah, jamani, nitakwambia usijali. Au wewe umeshaanza wewe?
Hamna.
Hujaanza kweli? Sawa.
Haya bwana, mimi naenda.
Aya, karibu tena.
Haya.
Shizo, ni kweli kwamba watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi?
Ni kweli watu wanajua kwa sababu ya mapenzi.
Sasa inakuwaje kuwaje? Yani na nini ambacho kinampelekea mpaka mtu anaweza kufika hatua kwenda kujining'iniza?
Kiukweli mapenzi yanaua. Mapenzi yanatesa watu wengi. Na hapa kuna mambo mawili nataka nikuelekeze. Kwanza, unaweza ukawa umempenda sana mwanamke asikukubalie. Sijui unanielewa? Lakini pili, unaweza ukawa na mwanamke ambaye umempenda lakini akakufanyia vitu vya ajabu ambavyo wewe vitakufanya umie moja kwa moja. Nataka nikupe mfano mdogo kwa rafiki yangu. Rafiki yangu kuna binti anampenda sana, anamhitaji awe mpenzi wake. Mwisho wa siku ikiwezekana waanzishe familia. Lakini yule mwanamke hampendi rafiki yangu, hamuhitaji hata kumuona, na akipewa nafasi hata ya kuonana haizidi dakika 3, yule mwanamke ameondoka. Na ikitokea yule mwanamke amekubali kwenda kwa rafiki yangu dhumuni la kuongea, yule mwanamke haingii ndani. Na ikitokea sawa ndani hataki kuingia, je, nikununulie kinywaji gani? Maji, juisi, soda? Yule mwanamke pia hata kinywaji afanye hahitaji. Hivi unafikiria huyu jamaa atakuwa anaumia kiasi gani? Hivi unafikiria huyu jamaa akijinyonga anakosa? Ikitokea amekunywa sumu atalaumiwa? Ni kwa sababu mapenzi yanamtesa. Ni kwa sababu anayompenda ampendi yeye. Kwa hiyo kaa tambua kichwani mwako, mapenzi yanaua. Montana, kwanza nishukuru kwa kukubali wito wangu na kukubali ombi la kukutambulisha kwa rafiki yangu. Hivyo basi subiri nimpigie simu ili aweze kufika.
Vipi? Kama rafiki yako hawezi kuja kwa wakati niambie basi niondoke nyumbani.
Hapana, unajua huku kidogo mambo ya network. Nimempigia hapa kidogo inaonekana simu yake haiko sasa. Subiri kwa nimtumie ujumbe ili aweze kufika. Sawa. Montana, hivi bado unanifikiria vibaya? Kwa sababu ukifika hapo uhitaji hata kuingia ndani. Mapenzi ni hisia. Mimi najua kwa sasa hisia zako hazipo kwangu. Ninachokifanya Montana ni kukufanya uwe karibu yangu ili uwe na hisia na mimi. Nakuomba mamangu, nipo chini ya miguu yako, tafadhali nakuomba. Akifika rafiki yangu uonyeshe wewe umekubaliana na mimi, kwa sababu yeye nimemwambia kwamba wewe ni shemeji yake. Nakuomba akini Montana.
Mimi unanipotezea tu muda wangu hapa.
Montana,
Montana, unatoka wapi sasa hivi?
Kwa rafiki yangu.
Umetoka nini?
Tembea.
Baadaye tunaweza tukaonana.
Tuonania wapi wakati wewe hauna kwako unakwenda? Haunataka kunipeleka kwa wazazi wako?
Tutaonana bwana, usijali.
Wapi?
Tutaonana.
Mbona haraka hivyo?
Kuna mtu namwahi, kuna mtu namwahi. Oh, Shizo. Mimi yuko wapi?
simu zangu hujaziona au mpaka ilivyokutumia message ndio umefika?
Sikia nikwambie.
Mimi nimeweka simu chaji ndani, nimekwenda kisimani kuchota maji. Nimerudi nawasha simu nakuta message call zako na message yako, ndio maana nimefika hapa. Nimekimbia sana, nimetoka mbali kwetu mbali ujue she. Nafika tena bado nalaumu ndugu yangu.
Ni lazima nikulaumu. Kwa sababu katika watu ambao mimi marafiki zangu, ndugu yangu pamoja na wewe tuliopiga huu mpango tokea mwanzo kwamba hakifika nipigie simu waje, umenizalilisha. Hivi unajua umenipa wakati mgumu kiasi gani yule mtoto kukusubiri wewe hapa? Alafu bado umefanya madudu. Amekaa muda wote aendelee kukusubiri wewe. Kashakasirika sasa.
Lakini kaka,
Wewe haukuwa serious kwenye hili jambo langu. Haukutaka kumtambua shemeji yako wewe.
sikia.
Muda wote usi tunakaa muda wote. Yaani kwamba hata wewe hiyo message imeingia saa ngapi?
Mimi nimeshakwambia sababu ya mimi kuchelewa. Kaka, mwanamke wako anatoka kwao, anafika mpaka hapa, anakaa chini. Unashindwa kumcontrol ili afate matakwa yako. Wewe mwanaume unasema nini? Eti unakuja kusema yeye ametoka hapa, amemwahi familia yake, amekasirika hivi na hivi. Kwa hiyo amekuletea kiburi, amekuvimbia hapa, ameondoka. Ndugu yangu, mimi nilishakwambia una matatizo ya kuongea. Unatakiwa unaongea naye mambo mazuri mazuri ili ashawishike kuendelea kubaki na wewe. Kwa nafikiri kwa hana ndugu wengine wa kufanya hizo kazi mpaka afanye yeye.
Unajua muda wote nakaa na kusikiliza. Usinifanye mimi kama zumbukuku. Sijui unanielewa? Kwa taarifa yako yule binti amekaa hapa muda mrefu sana. Na yeye anakwao kama wewe ulivyoshindwa kutoka kwenu mapema kuja hapa.
Sasa si ngwambie, mimi nimepata wazo moja. Natoka hapa nao naenda kukutafutia simu kubwa. Fanya juu chini, yule ni mwanamke wako. Uonane naye leo, umpige picha. Hata umwite tu getini pale ngwe, atoke umpige picha uniletee mimi nimuone. Unaonaje?
Katika watu ambao mimi nawakubali katika mawazo na fikra, wewe namba moja. Hiyo point. Sio unanielewa, ila sihitaji uzembe.
Potezea bwana, masuala mengine yashapita. Sijui sasa mimi nikatafuta hiyo simu shehe. Hii ndio naenda kutafuta simu.
Kwa hiyo basi sawa.
Unaenda wapi na simu yangu?
Nimekwambia hivi, nakuomba simu kwa muda wa lisaa moja tu nakuletea. Kuna jambo la muhimu kweli naenda kufanya.
Lakini kumbuka hiyo simu mwenyewe nina kazi nayo.
Hili jambo ni la muhimu na nikishafanikisha, nikija na ushindi hapa ndio utaona sasa kama kweli ilikuwa la muhimu.
Sasa sikia mshengee. Umo kwenye simu yangu kuna vitu vya umuhimu. Kuna dokumenti zangu za kazi, kuna picha zangu, kuna kila kitu changu kinachonihusu mimi cha umuhimu. Kwa hiyo nakuomba huko unapoenda usije ukafuta kitu chochote. Tafadhali Mshengeli. Umenielewa?
Nimekuelewa, hilo limepita kwa adabu zote zote. Na wai.
Wewe.
Naona muda mwingi sana tunapishana pishana. Sawa? Anakuja sipo hivi na hivi, afu unanilaumu mimi. Sio, unanielewa eh? Sasa nilichokifanya Shizo, nilichokifanya nimekwenda mimi kuwazima hii simu unayoiona hapa. Hii simu nimekwenda mimi kwa udi na uvumba, kwa umbea wangu tu, ili nimuone nani? Shemeji. Unaweza kusema Mela, nimuone Mela wangu. Nimeenda kuomba simu ya watu, hii simu ya watu. Si umeelewa eh? Kwa hiyo huko unakwenda kumpiga picha. Mimi nikupe muda gani? Kama dakika 30 tu. Yaani nusu saa. Huo ushampiga picha, ushaleta yule mwanamke wako. Utamtumia message sijui, utampigia simu, utafanya chochote, lakini hakikisha kwamba kwa muda wa nusu saa simu iwe imeshakwisha rudi humu ndani. Usifute chochote. Hata kama ukaona picha imepigwa picha ya majani, usifute. Sijui mtu kapiga picha kope, chochote. Yaani wewe fanya ambacho kinakuhusu kwenye hii simu. Yaani wewe fika tu piga picha ng'ombe, nileteni muone nani shemeji. Umbea huu ndio unaonisumbua hapa. Shika vizuri wewe, hii sio kidondosha hapa.
So unajua smartphone. Mimi nikwambie kitu kimoja. Muda wote nilikuwa nakuacha uzungumze, afu nije kuzungumza mimi baba la baba. Wewe mwenyewe unaniona gentleman, nimesimama hapa nakusikiliza tu unaimba taarabu hivi na hivi. Usinipe muda mwingi, nipe dakika 2. Hilo jambo lako litakuwa limeisha. Kwa sababu hata hivi naona nichelewesha hapa mazungumzo, naona marefu. Kanitumia message, baby, Nipo magetoni. Baby, nimekuletea chips kuku. Baby, kwa hiyo kuna baby, kuna baby, kuna baby, baby ziko nyingi. Sawa? Kwa sababu umenipa simu, sitoruhusu twende wote. Nitaenda kumpiga picha kisha nikurejeshee simu. Sawa bro? Bahati njema.
Uona nafikiri ungesema siku moja mingi kugea hiyo simu.
Nashukuru sana kwa kuwa leo umeamua kuniambia ukweli kwamba wewe umeanza kujihusisha na mahusiano. Na vile vile nikwambie tu kwa kuwa umeanza kujihusisha na mahusiano, na kuomba sana usije ukajaribu kujihusisha kwenye hayo mahusiano ukiwa na mwanaume ambaye umelingana naye umri.
Kwa nini?
Ukiwa na mwanaume ambaye umelingana naye umri, huyo mwanaume atakuhitaji tu kwa sababu ya shida zake yeye, yani mihemko yake. Akiwa anakuhitaji kukutana na wewe atakutumia basi, hatojua malengo yoyote na wewe. Mfano wewe upo kwenye hayo mahusiano ukiamini kuwa unakuwa na yule mwanaume ili aje akuoe au una malengo naye umtambulishe kwenu, ajulikane kwenu na kila mtu amjue, lakini yeye atakuwa na malengo na wewe ya kwamba atakutumia basi, hatojua umuhimu wako wala hatojua kukuhusu wewe kitu chochote. Mfano wewe mwanamke utahitaji kupendeza, utahitaji kusuka, utahitaji kuvaa vizuri, utahitaji vitu vingi tu kama mwanamke anavyovihitaji, lakini yeye kukutimizia hatashindwa kwa sababu ya umri wake umembana, labda anasoma au amemaliza hana kazi yoyote. Aya, wewe unavyofikiria hataweza kusaidia kitu chochote? Hatoweza, kwa sababu yeye hana kazi yoyote. Kwa hiyo ukiwa katika mahusiano, na kuomba sana uwe na mahusiano na mwanaume ambaye amekuzidi umri, kwa sababu huyo mwanaume ambaye amekuzidi umri atakuwa ni mwanaume ambaye anakuonea huruma, hatakuchezea. Yaani ukiwa na tatizo lolote lile, wao huwa watu wa kwanza kukusaidia, kwa sababu hao wanaume huwa wana kazi zao na vile vile wanajua majukumu yao. Na hata kama huyo mwanaume atakuwa na familia yake, lakini huwa anajua jukumu lake. Yaani ukitokewa na tatizo lolote, yeye huwa mtu wa kwanza kukusaidia, kwa sababu ana kazi yake na anajua umuhimu wake na msaada wake kwako. Hivyo atakuwa tayari kukusaidia kwa lolote lile. Mfano, ikitokea upo na mwanaume ambaye amekuzidi umri, alafu na vile vile huyo mwanaume amekupa mimba, huyo mwanaume ndo huwa mtu wa kwanza kukupa ushauri uende kuishi kwake au aje kwenu akuoe au akupe msaada mwingine wowote ule mbali na misaada hiyo. Kwa hiyo hizo ndo tofauti kati ya wanaume hao wawili, aliyokuzidi umri na ambaye unalingana naye umri. Na kama ikitokea mwanaume ambaye unalingana naye umri akakupa ujauzito, huyo mwanaume mara nyingi huwa wanakimbia ujauzito au wanakataa ujauzito. Kwa hiyo ndo hivyo, naomba uwe makini sana na hayo mahusiano ambayo umeanza. Mwanaume mwenye umri mkubwa ni bora zaidi kuliko mwanaume mwenye umri mdogo, watakupa tu jakala roho.
Sawa, nimekuelewa. Nipigaje picha wakati sijajipanga?
Tafadhali mpenzi wangu, nakuomba.
We, koma, nani mpenzi wako?
Sawa, nakuomba tafadhali, picha moja tu nakuomba.
Picha yangu ya nini?
Kuna mtu wangu wa muhimu anahitaji kuiona picha yako.
Unanipenda?
Nakupenda.
Basi nataka nikushauri kitu kimoja. Chukua hiyo simu, ichezee game, piga miziki mpaka iishe chaji. Alafu chukua mrudishie mwenyewe, mwambie sijampiga picha kwa sababu simu ilikuwa imeisha chaji. Tumeelewana? Utanitafuta wakati mwingine.
Afadhali nilivyokuona wewe mwanaume usiokuwa na haya. Hivi Mshengeli, wewe kunifanyia hivi? Mimi unanichukuliaje? Kwa sababu wewe umechukua simu yangu mpaka leo hujanirudishia. Na hapa tumeonana, baada unipatia simu yangu unaniangalia tu, ndio nini?
Simu yako iko nyumbani hapa, nitakufuatia. Wewe usijali wala nini. Nakuletea sasa hivi.
Yaani sasa hivi unaniambia mimi sasa hivi naenda kuchukulia simu yako pale nyumbani na kuletea baada ya kuniona. Toka jana simu yangu umechukua upo nayo tu. Hivi hujui kama mimi mwenyewe vile vile ile simu ina umuhimu? Watu wangapi wamenitafuta mpaka sasa hivi? Unajua umenikosesha hela ngapi? Kwa sababu umekuja pale nyumbani kwangu, umeniomba simu, nimekupatia na nimekwambia hivi kwenye hii simu kuna vitu vyangu vya umuhimu. Unasema kuwa simu ipo nyumbani kwenu. Haya basi sawa. Tutoke hapa mimi nawe tuende nyumbani kwenu ukanipe simu yangu.
Ah, sikia bana nikwambie sister, mimi simu kuna mshikaji wangu nimemwazima, kuna mesha ameenda kufanyia hapa mara moja, na sasa hivi ndo naenda kwake kuchukua simu yako nikuletee. Wewe ukifika pale kwenu mimi nitakuwa nishafika.
Yaani Mshengeli, simu yangu umempa rafiki yako. Simu yangu mimi. Na mimi wakati nakukabidhi nilikwambia kuwa ile simu yangu ina vitu vingi tu vya kazini kwetu. Hivi unavyofikiria rafiki yako hawezi kufuta vitu vyangu kweli?
Hamna hawezi kufuta chochote, afu kazi yenyewe naenda kufanyia basi. Haihusiani kabisa na masuala ya kutafuta vitu.
Hata kama Mshengeli, leo siku ya ngapi simu yangu hujanipa? Toka jana simu yangu naitaka lakini wewe unipatii. Na vile vile unanikimbia tu, hata sikuoni. Mshengeli, kweli wa kunifanyia hivi? Mimi unanichukuliaje kwa mfano? Unanichukuliaje?
Sikia bana nikwambie, wewe bana simu tu unaongea. Wewe mimi naenda kukupatia simu yako sasa hivi nakuletea. Wewe nisubiri pale kwenu barazani, mimi nakuletea simu naenda kuchukua hapo kwa mshikaji.
Umenilosisha mpaka sasa hivi mimi sijafanya kazi yoyote. Hivi umenipotezea pesa ngapi? Sio vizuri Mshengeli ulivyonifanyia. Yaani sijapenda kabisa. Kwa ulichonifanyia sijakipenda. Na nakwambia hivi, kuanzia leo hii kuhusu mimi kuniomba kitu chochote sitaki. Yaani usije ukaniomba chochote kitu changu. Na hiyo simu yangu naitaka uniletee leo leo. Muone kwanza. Yaani mijitu mingine sijui ipoje.
Babu vipi unijui?
Kwani tuna ugomvi mdogo wangu?
Kuna swala lolote la ugomvi wala nini. Nipe simu.
Sasa unasema tu nipatie simu, si hapa.
Hey. Mbona iwaki?
Jana imezima chaji. Tokea umenipa ile, nimefika nyumbani pale ikawa imezima chaji.
Ah, mimi nakujua wewe si mwanangu sana. Wewe umeenda umepiga picha kwa duka nitakuwa kusikiliza nyimbo, si ndio? Najua, si nitazikuta picha mwe.
Hamna picha.
Hivi ulipata chanjo wewe kweli wewe?
Yaani ninamaanisha hivi, sijapiga picha kutokana simu ilizima chaji.
Duniani sijawahi kuona kiumbe cha ajabu. Mahale ni wenyewe wana akili sana. Ndio maana tunaona kwenye movie wakija duniani wanakuja na mandege mazuri mazuri. Mimi nimekugea simu ina chaji 80%, 80%. Simu imezima chaji.
Nina wasiwasi na hiyo simu kwenye swala la betri.
Rudia.
Betri mbovu.
Ninawajua watu wengi sana katika huu mtaa wetu. Wengi sana. Nina ndugu wengi wana simu kubwa kubwa. Sijui unanielewa eh? Hata kamera ningekuletea, lakini kwa uhakika zaidi najua hii simu yule dada simu yake namuona nayo muda wote, kuchaji ni usiku tu, asubuhi mpaka jioni, kawasha data, yupo anachati, anaperuzi, anafanya nini na nini, alafu anafanya kazi kubwa. Hii simu ndo kama ofisi yake. Unaniambia eti imezima chaji, betri bovu. Kwa mbona sioni mbali kivimba?
Sio shida, kwa sababu unajua una mapenzi ya dhati na shemeji yako na bado unahitaji kumuona. Yule mimi ni mpenzi wangu, muda wowote na saa yoyote naweza nikaonana naye, muda wowote na saa yoyote nikimhitaji anakuja nyumbani. Sitaki kukuchosha sana, kukupa mzigo wa kufuatafuata, kumtafuta na kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya shemeji yako. Mimi nitachokifanya kati ya mambo mawili ni Muomba picha labda ambaye alipiga photoshoot nikuletee, ama nitamchukua niambie nikukute muda gani nyumbani kwenu ili niweze kukuletea shemeji yako umuone na wewe uridhike. Rafiki yangu, mimi napenda wewe uridhike, eh? Sio vitu vya kugombana kwa sababu nimemaliza simu chaji. Na kuomba ndugu yangu, naomba unielewe kwa hiyo. Nipe nafasi ili tuendelee kuaminiana. Jambo dogo tu ili kuisha chaji simu.
Una akili kama baka mabaka ya mti wa mpera. Yaani ukifanya tu hivi na yenyewe anaondoka. Mimi nakupigia simu ukapiga picha afu unaniambia simu imezima chaji. Nimekupigia simu na asilimia 80. Bado natafuta nafasi nyingine ya kujitetea kusema eti simu ulinipa betri bovu hivi na mimi ningekuletea kama simu betri bovu.
Ujue tunavyozungumza tupeane nafasi. Sawa?
Mpaka sasa wewe huna nafasi tena. Nilikupa nafasi mwanzo hapa nikajua nitakutana na picha humu ndani. Lakini cha ajabu picha hakuna. Na hazijulikani kwamba sababu yake ya msingi kutokupatikana hizo picha ni ipi. Simu imezima chaji, simu imezima chaji na kupiga simu inawaka. Na sikutaka usumbuke, ndio maana wakati naenda kuomba simu nimemwacha kwa tena mimi nimemuomba kinguvu ujue. Nimefika nimemkuta kutoa simu yake chaji anataka kutumia, kashaiwasha, mimi nikafanya kumnyang'anya ndo nimuombe. Kanisema sana, uwaishe simu. Umekaa na simu siku moja nzima wakati ulinihakikishia dakika 2. Mimi nilikuja nusu saa. Si umeelewa? Mimi nimeomba kwa bana sister na kuomba lisaa limoja, kaniambia sawa, chukua simu kwa muda huo, lakini hakikisha kila kitu kiwe sawa, kisifutwe chochote. Maelekezo yale nikakugea na wewe, ukasema bwana wewe, na mimi nilikupunguzia kwa sababu najua Tanzania kwenda na muda ni kitu kigumu sana. Ningekwambia pale lisali moja ungefanya masaa mawili. Nikakwambia bwana nusu saa, wewe ukashoboka mwenye na shobo zako, na mimi huu umbea ndo umeniponza, huu umbea ndo umeniponza. Nimeshoboka vizuri bado nimekuletea na simu, ukasema ah, mimi kwa kuwa gentleman ndo hivyo naongea, sijui hivi na hivi, umeongea tantalila nyingi, nipe dakika 2. Dakika 2 mimi akilini kwangu nikaeka nusu saa tu, yani kwamba kwa muda nusu saa simu niipate. Geto kwako haupo, kitaa mtaa mzima haupo, simu ilizima chaji.
Ujue tunakwaruzana kwenye jambo dogo sana rafiki yangu. Kumbuka mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu. Kumbuka tunasaidiana katika wakati tofauti tofauti. Ili swala la picha tunataka tufanye sisi tugombane.
Wakati nafika kwako Shizo kuja kumuona shemeji, ukasema shemeji afanya nini? Ameondoka. Ulinilaumu pale kama mimi nimeenda kuchukua vitu huko mbugani, nasema wenyewe pembe za ndovu, nikaja kukuletea nikakuwekea ndani, umekamatwa. Sasa ndio unaanza kunilaumu. Huna chochote cha kuniambia. New York City, nenda kwako kafanya mambo mengine ya msingi. Mimi ushanikera sasa hivi. Wewe unapewa simu unaenda kupiga picha, unaenda kusikiliza muziki.
Sikia basi. Sikia.
Si what?
Nakuja. Ehe, karibu.
Asante.
Ina maana umeamua kurudishia simu yangu ikiwa imezima chaji?
Hamna, niliyemwazima hiyo simu ndo amemaliza chaji.
Yaani yeye ameshindwa hata kuichaji simu yangu kweli?
Kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kubwa sana. Kingine, anapoishi hakuna umeme, yani eneo lao lile pale hakuna umeme wala kwake yeye hakuna umeme. Ndio maana simu hakufanikiwa kuweka chaji.
Sawa, ila wewe umekuja hapa kuniazima. Hii simu nikakupatia na nikakupa masharti kuwa simu yangu ina vitu vyangu vya kazini. Na vile vile wewe umerudisha hapa hii simu haina chaji. Sasa mimi nitaamini vipi kwamba vile vitu vyangu humu vipo vile vile havijafutwa?
Yaani mimi nilomgea hiyo simu namuamini. Namuamini sana. Yaani ni mstaarabu huyo. We! Yaani humo akijafuta hata kitu kimoja. Alafu vile vile muamini tu kupitia mimi, yani kama unavyoniamini mimi na yeye ni hivyo hivyo. Yaani ana mambo mengi. Kwa hiyo kila kitu chako utakikuta humo ndani, usijali wala nini.
Yaani mimi ni muamini rafiki yako uliyempa simu ambaye mimi hata simjui kabisa. Hivi inaingia akilini?
Iko sawa hiyo simu. Wewe ukishawasha utaona.
Mimi bado sikuamini wewe. Unajua kuna dokumenti zangu za kazini humu.
Hazijafutwa. Dada kwa mbabe tena.
Mimi hii simu naenda kuiweka chaji.
Nikishaiweka chaji, nikikuta vitu vyangu hamna humu, nakwambia tutafikishana pabaya. Yaani tutapelekana pabaya. Nikishaiweka chaji, nikikuta humu kuna vitu vyenu ambavyo havieleweki na vifuta vyote. Yaani humu hukuti hata kitu chenu kimoja, lazima nikifute.
Kuhusu kufuta vitu vilivyoongezeka futa, lakini hamna kitu chako ambacho humo ndani ya kipo. Usijali.
Muone kwanza.
Ah, kweli.
Na usije ukaniomba tena simu yangu.
Mbona hatufiki? Mimi nataka kuwahi nyumbani.
Hebu subiri kwanza.
Eh, halo.
Oya kaka, inakuwaje?
Ah, poa tu.
Uko wapi mwanangu? Niko na shemeji yako hapa, nataka nikuonyeshe.
Kwa hiyo unataka kuniambia uko na shemeji hapo? Sasa wewe uko maeneo gani ya nyumbani kwangu au?
Hamna, nipo njiani.
Bora umeanza kunipigia simu mwanangu pale geto kwangu pale miayusho mwanangu. Kuna mtu mmoja hivi ananidai afu mimi sitaki tuonane naye yani. Sasa kama vipi njoo kwa maeneo ya Blaza Kitimbu. Njoo naye huko mwanangu yani usifeli. Lakini sasa hapa simu yangu yenyewe naona imepiga beti hilo. Kwa hiyo mimi nakusubiri hapa hapa.
Bali haina shida. Eh bana, huyu aliniambia yuko hapa. Na hapa tuko mzee Kitimbu kwenye banda. Sasa twende tukamwangalie kule juu.
Kwa hiyo mdogo wangu umenipigia simu sawa. Eh? Mimi nimekusubiri, nimekusubiri, nimekusubiri. Inafikia stage mpaka simu yangu inazima chaji. Ikanilazimu nitoke, niende kuchaji, nirudi tena hapa. Nakusubiri vipi tena?
Sikia nikwambie wewe. Mimi nimefika mpaka hapa. Haupo. Mtoto watu wamechoka. Inabidi arudi kwao. Sio kwamba nimenunua gari mpya kwamba nipite nayo kwenye vichochoro, kwenye barabara, niende nayo huku, niende nayo kanisani, niende nayo msikitini. Sio gari mpya ile. She, yule mtoto wa watu ana kwao. Mimi nimemrudisha kwao. Ajeje kwangu kwa sababu ya kuzurulishwa tu. Alafu unaagana vipi na mtu kwamba unikute sehemu fulani, alafu unakaa sehemu unaondoka.
Unajua mimi unanishangaza sana. Tena sana. Kwa sababu mimi hapa kitendo cha kutoka hapa ni dakika hizi. Nimeenda kuboost hapo kwa jirani hapo nyuma hapo. Nimeenda kuboost hii simu yangu chaji. Ili nifanye mawasiliano na wewe. Nafika hapa sikukuti. Nimekaa muda mrefu hapa haujatokea. Why? Hapo unaniambia sijui kutoka dakika mbili ndio useme wewe ulishindwa kunisubiri hapa dakika mbili.
Unajua nilikuwa naye tangu saa ngapi wewe?
Unajua nimefanya nini mimi? Ndugu yangu, si nikwambie, watu tumetoka kufanya mambo yetu huko juu, kachoka anataka kwenda kwa kupumzika. Nije tena nianze kumsimamisha hapa, watu kibao wanapita, macho ya watu wa sasa hivi haeleweki. Pigwa juju moja hapo unashangaa una degedegeka na wewe na demu wako. Nimemwaisha kwao.
Sema ukweli kwamba blaza, mimi joka la kibisa sina demu. Kwa hiyo nilikuwa kuletea miayusho.
Sasa nikuulize swali. Lengo la mimi kuja hapa ni mimi nije kuonana na wewe au wewe uonane na shemeji yako?
Ni lengo letu ambalo limekufanya wewe uje hapa. Ni mimi nimuone shemeji.
Sawa basi, jibu unalo, usiniambie eti kama mimi nimekuja hapa sio namna gani. Aliyekuja kukuona ni mtu mwingine ndo aliyechoka inabidi aondoke. Alafu wewe unitaka joka la kibisa ni hivyo tu una dada.
Hapana.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Uonge nipeleka jela mimi mbona?
Mimi nasemaje? Yaani kataa kubali. Kwetu tunaitwa Rweba. Yaani kwamba wewe ulikuwa unanidanganya mimi kwamba nina demu, nina demu. Demu mwenyewe yuko wapi sasa? Ha?
Sikia nikwambie. Wewe hujawahi kumuona mwanamke wangu, si ndio?
Eh.
Mimi sijawahi kumuona mwanamke wako, si ndio?
Ndio.
Kilichopo hapa ni majogoo mawili yamekaa napiga story, hayapandi mitungi. Kama hutaki majogoo yapande mitungi, basi hakuna mtu ambaye, kila mtu hapa majogoo yake anapanda mtungi.
Hapana.
Jogoo alipandi mtungi, mimi naondoka.
Hapana. Hapana.
Pie.
Hapo kuna watu wengine wa ajabu. Kwa hiyo shizo mimi demu wangu. Hivi mpenzi wako jina lake nani? Na anafanana vipi? Anakaa mtaa gani? Unaweza ukanipa details zake kwa ufupi ili nikapata kumfahamu?
Hivi hilo swali je kuniuliza?
Nimetaka kujua mdogo wangu.
Basi sawa. Nataka nikikujibu leo. Sawa? Isitokee siku nyingine tena ukaniuliza. Kwa sababu ni ana sifa nyingi. Yaani nikianza kumuelezea hapa, kuanza kumuelezea hapa na kuhakikishia ni sidhani kama muda wako utatosha. Utanisimamisha mimi utakapona umechoka, sawa? Yule bibie anaitwa Montana. Weka kichwani. Najua unawafahamu sana watu wa Marekani, akina French Montana, akina Anna Montana. Sio unanielewa? Na yeye yupo katika hao ma Montana Montana. Au ukipenda unaweza kaigeuza kwenda kule kwa kina wale wakina Nyonyo, wale wakina Ronaldinho. Yaani ninavyoongea sasa hivi kuna wakati namuitaga Montaninho, anaita Mshengelinho. Sawa, tunanyonyoshana. Mimi na bebi wangu. Yule bibie ana nywele fulani hivi. Zile nywele zake zimeshuka hivi kwa nyuma. Kama mikia pweza hivi, wenyewe wanasemaga amazing. Unajua Kiingereza?
Yani amazing. Yani ukimuona popote hata kwa nyuma hivi akiwa anaenda kwa nyuma hivi, kuna jamaa fulani hivi ni star kwenye movie za kizungu anaitwa Thor, ana nywele za vile. Unaweza kusema Thor kaja Tanzania, ni bibi wangu huyo. Sijui tunaelewana vizuri hapo. Ana kakimo fulani hivi, yani sio mrefu sana, ni akeri. Yani tukiwa hivi naweza nikamwekea mkono begani na bado akawa kwa chini. Yani hata akiwa ananitambulisha kwa mashoga zake anasemaga baby is here. Asemi baby is here, nitafuti kwa chini. Yani baby is here. Sio unanielewa? Yani mimi sikio langu linapoisha ndio kichwa chake kinapoishia. Kinachomuongezea urefu ni zile nywele zake sasa. Kuna wakati anavaga magauni ya Cinderella haya. Mimi nina mtu wa duniani Morogoro, tofauti na kile kituko chako sema kinatoka peponi. Na pepo sijui umeipata wapi wewe. Tunakuja kwenye kitu kinaitwa color. Yaani namaanisha rangi. Umezubaa. Ana rangi yake fulani hivi, yani yule akichomwa anajua kidogo tu anakuwa chocolate color. Lakini kwa sasa ana kama weupe, yani tunachuana chuana. Sema mimi kidogo kama nahisi kama kanizidi kidogo, lakini ni humu humu, yani boy sio mweupe sana, sio mweusi sana. Yani yupo katika hali fulani hivi nzuri nzuri, ana rangi fulani hivi moja amazing. Unasemaga mwenyewe mafuta mafuta. Kwenye nyusi zake hizi za huku juu hizi. Yani ni zimejaa. Sijawahi kumshika hivi eti swi nikaenda nikatoa mawanja hapa kia nini yale yeye, wakati zenyewe zinajitosheleza zimekaa hivi kifungu, yani kama kifungu cha habari. Ana pua fulani hivi nzuri kama ya Kihindi, ana mdomo fulani wenyewe, yani lips zimekaa hivi. Yani yupo vizuri, yani kiufupi yupo vizuri. Alafu sijamaliza kwenye mikato. Bebi wangu mimi anavaa. Hii. Ana nguo zake fulani hivi, visuruali vya kubana vile. Yaani kama watu fulani wa jogging na viblauzi vyake fulani hivi vizuri na raba nyeupe chini. Bagi vitu vyeusi vyeusi, sio mchafu. Raba zake fulani hivi kali chini. Ingawa sijanunua mimi lakini acha nizisifie. Bebi wangu akitembea akiwa kilomita 5, yani kwamba mimi nilipo hapa kilomita 5 kwenda mbele hivi, tunapoangalia kule kukawa na uwazi mimi kuweza kumuona kwa kule mbele, ninajua ni yule pale Montaninho anakuja kwangu au anaenda, anaeleweka. Unajua bwana, wewe wanawake zako unachobuki kitu kimoja huwa haeleweki, yani kama mlango wa bati, hana mbele wala nyuma. Yani akiwa anaenda unajua huwa anarudi, akiwa anarudi unajua anaenda. Ambavyo nilikuja pale nikakikosa kimojawapo katika hivyo vitu kwa 20 ambavyo unavyo, nikakuenda kukuazimia simu, nikakuletea ukapige picha, ukaja ukasema nimefika pale simu imezima. Na simu ile sio mbovu, hicho kitu ulichoenda kukipiga picha hicho hakipo duniani. Wewe unakosea, hajatoka peponi huyo, huyo ni kuzimu. Kwa hiyo bwana, mimi bebi wangu sifa zake ndo hizo, na anaeleweka. Yani yule ukisema kwamba mdefine bebi wako ndo define yake hiyo. Na hapo sijamaliza maneno mengi kwa sababu najua wewe kusikilizaga sana uwezo. Ukisikiliza maneno matano sita mengine anatoka. Najua unaongea hapa kama bwegi.
Basi sawa. Mimi nafurahi na nashukuru kwa kunijibu swali langu. Na acha mimi niwahi.
Mimi najua tu wewe roho imekuuma. Tena imekuuma sana. Kwa sababu kinachoelezewa wewe huna, wewe huna. Yaani nimeelezea hapa kwa uchache tu. Ndugu yangu, mbona unakubaini vitu vidogo kama hivyo?
Ujue labda nikwambie kitu kimoja. Mimi bado na yule binti bado tuko sawa. Tena sawa ndugu yangu. Na kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi yule nina malengo naye, sio namchezea, hapana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni utaratibu. Siku sio nyingi, inshallah mnaweza pale mkaja kuchezea mpunga Sukita shekhe. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe na huyu mtu wako wa Morogoro sijui nini na nini na nini, sidhani kama mtafikia katika hizi habari mimi ninazozileta. Mimi nikutaarifu tu kwamba muda sio mrefu naweza nikamuua yule binti. Sawa?
Umemaliza?
Sasa unafikiri nifanyaje?
Basi sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sema nini? Hivi kwa nini hukuniambia toka mwanzo kwamba una mwanaume wako?
Sina nikwambia sina mwanaume. Sina mwanaume yoyote.
Sasa kama kweli hauna mwanaume, kwa nini unashindwa kuthamini moyo wangu? Eh? Unashindwa kuthamini hisia zangu juu yako? Montana, kwa nini unashindwa kuthamini kidogo nilicho nacho? Eh? Kwa nini unashindwa kunielewa mimi? Hivi unataka nifanye kitu gani uamini kwamba Shizo ninakuhitaji katika maisha yangu? Unashindwa kuziheshimu hisia zangu, alafu unaniambia una mwanaume? Montana, naomba nipende nikupende.
Nitakujibu muda ukifika. Nitakupatia jibu lako.
Wanawake wengi ukiwatongoza wataharakia kwenye muda ukifika, lakini huo muda wako wewe haufiki, wenzio unafika. Montana, Montana, ngoja ngoja yaumiza matumbo. Unataka huo muda ufike muda gani? Unataka ubadilike uwe Salma Ali ama unataka ubadilike uwe Walda basi? Yaani nimekupa muda mrefu sana wa kunifikiria hili swala, lakini majibu yake ni muda ukifika. Unataka uwe nani mpaka unikubalie? Mapenzi ni sawasawa na bustani ya maua. Maua ukiyapenda ukayamwagilia, maua uchanua, maua upendeza, wadudu ujongea, uyazunguka, kipepeo utamuona. Kila kiumbe kinachopenda uzuri wa maua utakiona pale, wakifurahikia kazi yako bora uliyoifanya ya kumwagilizia, na maua yakastawi yakanawiri. Hata binadamu kadhaa wanaopenda maua wakipita wanafurahikia kazi uliyoifanya. Mapenzi nayo yako hivyo, ukinionyesha kidogo unanipenda, unanijali, unanisamini, ninakuhakikishia mapenzi yangu kwako hatoisha, yatakuwa mapenzi ya milele kama Adamu na Eva. Lakini pia maua yako ukiyaacha usimwagilie, maua unyauka, upoteza nuru kabisa, na hakuna kiumbe yoyote ambaye utamuona pale anasogelea yale maua. Hata binadamu waelevu wenye akili watakupunguza akili. Ulithubutu kupanda maua, lakini hukuweza kuyahudumia. Nipende Montana, katika watu ambao wananipa wakati mgumu pamoja na wewe Montana, nahitaji nijivunie kuwepo na wewe Montana. Nina mapenzi ya dhati ingawa sina fedha mimi. Nakupenda Montana.
Naomba tuishie hapo, tutaongea siku nyingine.
Inakuwaje kiongozi?
Safi.
Nashukuru Mungu kwa kuweza kunikutanisha na wewe hapa njiani, kwa sababu pia sisi watu tulikuwa tunakuja kwako, na lengo kubwa la mimi kutoka huko kufika kwako ni kukutambulisha shemeji yako, sister in law, au kwa kifupi unaweza kumuita C-law. Nadhani umenielewa. Na shemeji huyu ndo yule yule ninayekuhadisiaga. Shemeji yako ana nywele nzuri, shemeji yako mzuri, ana kimo kizuri, yule ambaye ulikuwa unamsikia kwenye simulizi zangu tu za kila siku, na ulikuwa ukibisha kwamba hana uzuri wowote, lakini naamini baada ya kumuona leo utakuwa umeimprove kabisa kwamba shemeji yako ni mzuri kuliko huyo mwanamke wako ambaye ulikuwa unanitambiaga ametoka peponi. Ila pointi kuu Ilikuwa ni kupata funguo za chumba chako, kwa sababu umekuwa ukiniita mimi joka la kibisa. Niende ndani ya geto lako nikaonyeshe ule ujoka wa kibisa wangu ambao ulikuwa unaniambia wewe ni joka la kibisa, huwezi kutongoza na huna demu. Sasa mimi leo sitaki kuonyesha kwamba ninaweza kutongoza au chochote. Najua kwenye kutongoza umesha improve. Ila ninachotaka kwenda kukifanya sasa hivi ni kwenda kuonyesha kwamba yule ambaye ulikuwa unamuona joka la kibisa si joka la kibisa tena. Au ujoka wangu wa kibisa nikaufanye ndani ya geto lako nikiwa na shemeji yako. Hey, pale kwenye kile kikapeti chako cha welcome kwamba kuna mtu aliingia humu ndani akafanya maajabu pakatoka cheche. Give me
Kwenye swala la funguo naweza kusema umefeli, kwa sababu pale nyumbani ninaishi na dogo mmoja hivi amekuja na siku mbili tatu. Mimi niliwahi kutoka mapema asubuhi, yeye alichelewa kutoka, basi yeye ndo aliyoshughulika na kufunga mlango. Hivyo sina funguo, na light ningekuwa simu yangu haijazima chaji, basi ningempigia simu ili wewe uweze kupata hizo funguo.
Shizo. Siku nitakayobahatika kufanya kitu na wewe kikatimia mwanzo mpaka mwisho, nitafanya matambiko vijiji vyote mpaka visivyonihusu. Baby, tondoka.
Shizo, we ni ndugu yangu, na kwa kuwa unakuwa, natakiwa nikujenge. Nataka kukuhusia jambo muhimu sana, kwa sababu wewe umri ulionao unakufaa sana kujihusisha na mahusiano. Kwa hiyo kama kaka yako, naanza kuziba ufa kabla bado sijafikia kujenga ukuta. Ombi langu kwako, kama itatokea unaanza kujihusisha kwenye mahusiano kwa kumhitaji binti wa watu, ukamtongoza, alafu akawa hajakukubalia, unachotakiwa kufanya ni kuridhika na majibu yake. Usimchukie na wala usimfanye kitu chochote kibaya, hata kama atakuwa amekukwaza kwa kiasi gani. Mimi nafahamu watoto wa kike wanakwaza sana. Kuna uwezekano mtoto wa kike anaweza akajipa nafasi ya kuwa na wewe karibu, ukiwa unadhani kwamba anaweza kukupa nafasi ya kuwa mpenzi wake, lakini ikawa tofauti. Yale matumaini yasikupe nguvu wewe ya kufikiri kwamba yule ni wako, mpaka mwanamke aamue yeye mwenyewe aseme nakupenda, nimeridhia, nahitaji kuwa na wewe. Hapo utafanya kitu chochote kupitia mwili wake na ataridhika. Lakini kama hataki, basi muache. Kwa hiyo ombi langu, usije ukamtongoza akakukatalia ukaanza kumjengea hasira za kutaka kumfanya kitu chochote kibaya, kwa sababu nchi yetu sisi wanawake wamepewa kipaumbele sana katika nyanja za sheria. Kwa hiyo sasa, usimpige mwanamke aliyekukatalia, usifanye kitu chochote kibaya kwa mwanamke atakayekukatalia baada ya wewe kumtongoza. Mwanamke hapigwi, mwanamke hanuniwi, mwanamke hana mmoja. Anaweza kukukataa wewe akaenda kumkubali fulani, anaweza kumkataa fulani akaja kukukubali wewe, anaweza kumkataa baba yako akaja kumkubali kaka yako, anaweza kumkubali baba yako akamkataa kaka yako. Huyo ndo mwanamke. Yaani mwanamke hatabirikagi. Usije ukafanya vitu vibaya kiasi ambacho ukajikuta unaenda kuishia jela, alafu majuto yakawa mjukuu. Utaishia pabaya. Mimi kaka yako sitegemei kukuona ndugu yangu ukipata athari za maisha ama unafungwa kisa mwanamke.
Nina kila haja ya kufanya maamuzi magumu. Rafiki yangu Mshengeli hana shida, shida ipo kwa yule binti. Ewe Mwenyezi Mungu nisamehe kwa maamuzi nitakayochukua.
Naomba uniache, mimi sina thamani katika ulimwengu.
Nini sasa? Acha wewe mambo yako tu.
Naomba uniache tafadhali, naomba uniache.
Acha mambo yako wewe, unajua acha ujinga huo.
Naomba uniache, mimi sina thamani katika hii dunia.
Sasa njoo nisaidie mwanangu, huyu anataka kujinyonga.
Naomba uniache.
Tulia basi na nini?
Naomba uniache brother.
Nikuache nini sasa?
Naomba uniache, mimi sina thamani katika hii dunia.
Nikuache nini?
Mimi sina thamani.
Acha upuuzi, acha upuuzi bwana.
Mimi sina thamani katika dunia.
Acha mambo yako. Hauna thamani vipi?
Naomba uniache.
Acha upuuzi, pumbavu wewe.
Naomba.
Jinga nini wewe?
Una thamani, una thamani.
Wewe ndo Montana. Kuna kijana anaitwa Shizo Manizo. Sio kama unamfahamu.
Ndio.
Nataka tuzungumze kama marafiki na usinifiche kitu chochote. Kwangu mimi nimekufahamu baada ya matatizo ya Shizo. Sijui kama unatambua kwamba Shizo yuko hospitali sasa hivi. Amepata matatizo yanayosababishwa na binti anaitwa Montana. Bila shaka ni wewe kwa kunihakikishia jina lako, sio?
Ndio.
Je, unafahamu hilo kwamba Shizo amepata matatizo kwa ajili yako?
Ndio.
Montana, una mahusiano gani na Shizo?
Ni rafiki yangu tu.
Nilitanguliza kukuambia kuwa ujitahidi tuongee kama marafiki. Mimi ni mtu wa karibu wa Shizo. Anaishi maisha yake kule kwenye kibanda cha familia na mimi niko hapa. Sasa wakati unanijibu, nijibu ukiwa unatambua kwamba huyu ninayemjibu ni mmoja ya watu muhimu wa Shizo. Urafiki wako wewe na yeye ni wa kaka na dada ama una mahusiano ndani yake?
Urafiki tu wa kaka na dada.
Ulishawahi kumwambia kwamba Shizo mimi nakupenda?
Hapana, sikuwahi kumwambia Shizo kwamba nakutaka au sikutaki. Ila tu nilikuwa namwambia subiri nitakujibu.
Je, ilishawahi kutokea Shizo kufumania tukio lolote ambalo limeweza kumfanya afikirie kujitoa uhai, ukiacha swala la wewe kuto kumpa jibu sahihi kupitia ombi lake la mapenzi kwako?
Shizo ana rafiki yake anaitwa Mshengeli. Na mimi kipindi hicho anataka kimapenzi nilikuwa bado sijajua kama Shizo na Mshengeli ni marafiki. Mshengeli ni mpenzi wangu mimi. Na sikujua kama Mshengeli pia ana rafiki yake anaitwa Shizo. Yaani nikajua ni watu wawili tofauti. Sasa katika pita pita zetu nikakutana na Shizo. Mimi nikiwa na mpenzi wangu Mshengeli. Mshengeli akanitambulisha kwa rafiki yake Shizo kwamba huyu ndo mpenzi wangu. Sikuchukulia maanani sana kwamba Shizo angechukua hatua ngumu kama aliyochukua.
Kwanza niseme usirudie tena. Unacheza na nafsi za watu. Nafsi ya binadamu mbolea yake ni kupata vitu vilivyo vyema, vitu vilivyo vizuri. Binadamu ananawili baada ya pale anapojihisi kwamba amepata kila kinachomfurahisha. Furaha ya Shizo umeishikilia wewe, na ndio maana amejaribu kwenda kutaka kujitoa uhai. Kwa bahati nzuri tu, wakati napita pita ndo nikamuwahi wakati anaendelea na hilo zoezi. Na nikutoe wasiwasi, anaendelea vizuri. Huenda kama sio leo ama kesho anaweza kuzinduka na akarudi katika maisha yake ya kawaida. Shizo mimi ni damu yangu. Anaishi kule anapoishi kwa sababu ile ni nyumba ya familia na mimi naishi hapa. Nimetaka ajitegemee pale kwa lengo la kumfundisha maisha. Na ndio maana kama uliwahi kufika pale, kama haujaniona, sababu ni hiyo. Sasa basi, nataka niwe upande wako kwa kuangalia jinsi gani tunaweza kumsaidia Shizo. Kama Shizo ameshatambua kwamba wewe sasa hivi upo na Mshengeli, hapa ina maana kwamba Shizo yupo matatani na bado maisha yake yapo kwenye rehani, Waswahili wanasema hivyo. Sasa ikitokea kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kutokea kubwa zaidi, mimi na wewe tushirikiane. Una rafiki yako anaitwa Salma. Nafikiri ni rafiki yako yule dada.
Ni rafiki yangu.
Nitaenda kumwachia maagizo yeye, kwa sababu yule binti ni moja ya watu ambao mimi niko karibu nao, ni mpenzi wangu kwa kifupi. Kwa hiyo aliniambia na shoga yake ni wewe, na sikujua katika huu mzunguko mtu ambaye anahusishwa kwa 100% kama ni wewe. Kwa hiyo yeye nitampa maagizo ambayo atakupa wewe maagizo. Ninaomba hayo maagizo nitakayompa Salma wewe uyatekeleze. Sawa?
Sawa.
Na ikiwezekana hili jambo lisifike kwenye familia yako, manake umri wako mdogo. Ikionekana wewe umejihusisha kwenye mahusiano alafu mahusiano yako yanaanza kuleta madhara kwa baadhi ya watu, I say itakula kwako. Kwa hiyo kuwa msiri mpaka jambo litakapokwisha. Basi unaweza kwenda.
Basi nashukuru.
Nashukuru kwa kujua ukweli wa kila kitu. Shizo ana kaka yake, na huyo kaka yake mimi ni mpenzi wangu, na huyo mpenzi wangu amenieleza kila kitu kilichoendelea. Kwa hiyo Montana, unatakiwa hapa mtaani usionekane, yaani utokomee, uende kijijini, uende sehemu yoyote, lakini usionekane kabisa hapa mtaani,
Sasa kwa nini?
kwa sababu yule mgonjwa aliyokuwa kule hospitali anaendelea vizuri, na vile vile atakuja hapa mtaani, ataendelea kuishi hapa mtaani kama mwanzo. Hivyo wewe akiwa anakuona hapa ataendelea kukufuatilia, na akisha kufuatilia na wewe umpendi, lazima utaendelea kumpa maumivu aliyokuwa nayo mwanzo. Na kwa mfano akija kuwaona wewe na Mshengeli mpo katika mahusiano yenu, lazima yeye atagombana tu na Mshengeli, na wewe ikapelekea akakufanyia kitu chochote kile. Hivyo unatakiwa uondoke hapa mtaani, usionekane. Yaani fanya juu chini uondoke.
Sasa na mshengeli wangu je?
He? Unamwaza Mshengeli? Yaani matatizo haya yote yaliyotokea bado tu unamwaza Mshengeli? Sawa, we mwaze Mshengeli, lakini unaweza ukampanga Mshengeli, unamwambia tu mpenzi wangu, mimi naondoka kwa muda tu mchache, labda naenda kijijini, kwa hiyo inabidi tu nifuate kijijini. Kama Mshengeli ana mapenzi ya kweli na wewe, atakufuata huko kijijini. Lakini kama hana mapenzi na wewe, hatakufuata. Lakini na imani, Mshengeli anakupenda, lazima tu atakufuata. Kwa hiyo hata usijali kuhusu Mshengeli.
Sasa mimi naenda kumwagaje mamangu? Na namwambia naenda wapi wakati kila kitu akijua.
Kuhusu mama yako usijali. Mama yako mimi na yeye ni marafiki wa muda mrefu. Hata nikimwambia atanielewa, lakini inabidi tu mwambie mwenyewe, kwa sababu wewe hausomi, hufanyi kazi yoyote ile, upo upo tu. Kwa hiyo unaweza tu kumwambia mama, mimi nimemiss bibi yangu kijijini. Kwa hiyo hatoshtukia kitu chochote kile, atakuruhusu utaenda kijijini. Hapa tutakuwa tumesuluhisha matatizo. Kwa hiyo ndio hivyo tu, inabidi uelewe, inabidi ujue hilo.
Haya bana, nimekuelewa.
Sawa, kama umenielewa ni vizuri, maana hili janga limezidi kwa kweli.